Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku 6. Alipofika siku ile ya saba, akaitenga na kuitakasa, kwani ndiyo siku yake ya pumziko baada ya uumbaji wake. Kwani ndiyo siku yake ya pumziko baada ya uumbaji wake. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku 6. Alipofika siku ile ya saba, akaitenga na kuitakasa, kwani ndiyo siku yake ya pumziko baada ya uumbaji wake. Kwani ndiyo siku yake ya pumziko baada ya uumbaji wake. Ni siku tamu ya raha moyoni ninapokuja kwa ibada yake, nikutane na Bwana wangu wa Sabato, anijaze na pendo lake. Ni siku tamu ya raha moyoni ninapokuja kwa ibada yake, nikutane na Bwana wangu wa Sabato, anijaze na pendo lake. Siku ya Sabato ndiyo siku ya saba, Mungu mwenyewe kastarehe. Hata Bwana Yesu katunza Sabato, siku yake ya ibada ya kweli, na sisi wa Kristo tuje mbele zake tuabudu Mungu wetu. Na sisi wa Kristo tuje mbele zake tuabudu Mungu wetu. Siku ya Sabato ndiyo siku ya saba, Mungu mwenyewe kastarehe. Hata Bwana Yesu katunza Sabato, siku yake ya ibada ya kweli, na sisi wa Kristo tuje mbele zake tuabudu Mungu wetu. Na sisi wa Kristo tuje mbele zake tuabudu Mungu wetu. Ni siku tamu ya raha moyoni ninapokuja kwa ibada yake, nikutane na Bwana wangu wa Sabato, anijaze na pendo lake. Ni siku tamu ya raha moyoni ninapokuja kwa ibada yake, nikutane na Bwana wangu wa Sabato, anijaze na pendo lake. Ni siku tamu ya raha moyoni ninapokuja kwa ibada yake, nikutane na Bwana wangu wa Sabato, anijaze na pendo lake. Ni siku tamu ya raha moyoni ninapokuja kwa ibada yake, nikutane na Bwana wangu wa Sabato, anijaze na pendo lake. Ni siku tamu ya raha moyoni ninapokuja kwa ibada yake, nikutane na Bwana wangu wa Sabato, anijaze na pendo lake. Ni siku tamu ya raha moyoni ninapokuja kwa ibada yake, nikutane na Bwana wangu wa Sabato, anijaze na pendo